Wazee wa ungaunga kama kawaida yetu, si wazee wa kuungaunga tu, ila nimetembea tembea leo, nimefika mpaka mitaa ya Kawe hapa, na hiki kijiwe kinaitwa ungaunga. Wazee wa kuunga sisi, wazee wa kitaa, wazee wa vijiwe. Na hapa nimekuja kuongea na Stamil Mbonde, jitu la vitu, jitu moja kubwa hivi linajua sana mpira, sema lina masiala hatari. Kocha muda wote pressure juu tu, maana yake anaweza kumpiga hata kikoi mtu ndani ya box wa gari jali. Niko na Stamil Mbonde, nataka nimuulize maswali machache. Naitwa Jamal Abbas, unaweza ukaniita midfield line, wala sikai na mpira. Bana Stamili,
Ya.
nataka kujua ulianzaje maisha yako ya mpira, safari yako ya mpira mpaka hapa ulipo.
Kweli maisha ya mpira mimi nilianzia kama shule hivi, shule ya msingi Lugalo nilisoma. Na maisha yangu ya mpira nilianzia kama masala masala hivi, shule shule nini. Lakini bahati nzuri nikawa nimekuja kupata timu yani, kwa sababu nitoka shule kupata timu ambayo ya hapa Uswahilini kwangu ambayo ni Maskani Fresh, ambayo ilikuwa ni daraja la tatu. Kweli nikasajiliwa pale, ndo hata kama ila mpira ya kwanza yani nilipata Maskani Fresh, nakumbuka ilikuwa kitu kama 100,000 hivi na nusu, 150,000 hivi, na viatu pia mbili. Ndo maisha yangu ya mpira yakaanzia pale na kuonekana pia kwa watu na kujua na watu kutambua kipaji changu kimegundulika pale.
Isa Rashid, Stamil Mbonde, Mbonde sasa mwenyewe, Mbonde! Oh yes! Incredible. Jamani, mtu anatoka huku. Stamil Mbonde.
Stamili, sasa hivi wewe ni kioo cha jamii, sio Stamili yule. Nini mchango wako kwenye jamii?
Kwa mimi binafsi mchango wangu yani kwenye jamii ni kama vile muonekano wangu vile vile, labda kipaji changu nachokifanya nachokicheza, basi hata kama kuna watoto, kuna wenzangu jirani wanaopenda kuwa na mimi, kunifuata mimi jinsi nilivyo, ndio utakuwa mchango wangu.
Mtaani kwako unapoishi au unapoishi na washikaji, huwa unatoa ushirikiano wa kwenye misiba huwa unaonekana, kwenye sherehe huwa unaonekana, na huwa yani nilikuwa nataka kujua kwamba mchango wako wa kushirikiana kwenye matatizo kwenye jamii yako inayokuzunguka.
Kweli labda kifupi kwamba na sisi hapa Uswahilini tuna vikundi vile vya shida na raha, na tunasaidiana vizuri na tunaishi vizuri. Na sisi tunajumuika kama kuna tatizo la msiba, kwenda kuzika, kuchimba makaburi, kutoa michango kama kikundi ama kutoa michango kama kwa majirani. Tunasaidiana na tunaishi vizuri kifupi maeneo yetu haya. Natoa msaada mwingi sana kuelekea sehemu kama hizo.
Watoto wa Dar es Salaam, namaanisha kwamba mtu kazaliwa Dar es Salaam, kakulia Dar es Salaam, maisha yake yote Dar es Salaam, inakuwa inawasumbua sana kukaa mikoani.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Ndio.
Wewe umewezaje kukaa Manungu kule ndani ndani, yani umewezaje kulifanikisha ile kukaa Manungu ndani ndani kule kabisa?
Kweli kabisa unaloongea kweli ni sahihi. Hata mimi kabla sijaanza kuja kwenye mpira sana, hivyo vitu vilikuwepo na nilikuwa navisikia sana kwa wachezaji ambao waliopita wakubwa ambao wa Dar es Salaam wanashindwa kukaa huko. Ila mimi nilifanya kitu kama maamuzi tu kwamba hii ni kazi yangu na hii Mungu kanijalia kanipa kipaji. Kwa hiyo itabidi kazi yangu mimi na kipaji changu mimi nikiendeleze. Nishapata nafasi kama ya kufika sehemu kama hii Mtibwa, kwa sababu kuna wengi wanataka kuja Mtibwa lakini hawajapata nafasi. Kwa hiyo mimi nimeipata, siwezi kuwa kama wale waliopita kwamba eti kidogo nyumbani, kidogo nyumbani, mimi nitakaa tu polini, nataka kucheza na nyani nitacheza nao ili mradi mambo yangu yaende vizuri.
Stamili, utoroki kambini Stamili?
Sijatoka kambini mpaka leo.
Maana unajua Dar es Salaam yani mechi nimemaliza leo yani. Utakuta mtu tayari kala gari basi. Sababu unajua bata wote wako Dar es Salaam.
Vizuri sana. Ni kweli, ni kweli kwa sababu kazi siku yetu tumemaliza mechi watu wamechukua Noah kama hizi moja Dar es Salaam zinaongozana kama nne.
Pale Manungu bata wako wapi? Ile siku ya mechi mnamtia tofali toto.
Lakini mimi nimekaa mimi nilikaa siku mbili.
Wewe ulibaki kule.
Mimi nilibaki siku mbili kule ndo nikarudi siku ya tatu.
Kilichofanya ubaki Manungu ni nini?
Kwa sababu mimi kule nilikuwa naishi na watu vizuri sana yani. Nimeishi na watu vizuri sana, alafu nilikuwa na marafiki wengi sana yani. Kwa hiyo eti siwezi Na nikaondoka. Nika na nieni rafiki zangu story story nini. Ndani ya kama siku mbili nikaondoka. Lakini hamna kibaya kilichoniweka kule au kizuri kilichoniweka, lakini kwa majirani na marafiki nilikuwa naishi nao.
Hebu nisimulie tukio moja ambalo mpaka leo ukilikumbuka, sometimes hata washikaji zako ujue tukio hawajawahi kulisikiaga, unajua.
Ya.
Na mtazamaji hajawahi kumsikia tukio la Stamil Mbonde, kwa sababu wachezaji mpira Tanzania ndio wanaongoza kuwa na vituko kuliko mtu yoyote. Kila mchezaji ana tukio lake.
Ya. Kweli kabisa.
Hebu naomba tukio ambalo lilikutokea kwenye maisha yako ya mpira.
Bana, mimi kuna tukio langu moja lilinitokeaga kwa ndugu mtangazaji, siwezi kulisahau hilo tukio langu.
Ehe.
Afu agalitoki katika mboni yangu ya macho na ubongo wangu yani.
Leta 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 uhondo, leta uhondo, leta utamu.
Kuna kipindi nilikuwa nacheza Villa Squad sijui 2008 ile sijui ile. Na Villa Squad uwanja ule kwa matengenezo huru, kulikuwa na matengenezo huru.
Ah.
Sasa tulikuwa Yanga naye akawa uwanja wake na complex Azam.
Ndio.
Kwa hiyo tulikutana pale Villa Squad na Azam. Sasa sikio mimi mtu mzima nilichukua kama midfield namba 8.
Kama kawaida yako.
Nakumbuka kipindi hicho Niyonzima ndo anafika Yanga nao kama msimu wake sijui wa kwanza hivi. Naye ndo ameingia Yanga yani. Bwana ndugu mtangazaji, sikia bwana, kidogo Mungu alinishikia. Fana sana barabara langu.
Ulipiga sana kazi.
Bara langu fana sana pale vituko vyangu kwa sababu nilimsoma Niyonzima alikuwa mtu mmoja hatari sana. Kaniburuza mara kwanza kanipa shilingi la huku, la pili kanipa shilingi la huku. Kwa yani kudeshi tu. Nikaja nikagundua kumbe huyu chenga yake na udeshi wake ni hivi. Basi mimi nikatumia mwili tu wangu mimi. Akataka kudeshi huku nishamjua anaenda huku, nakamata nageuka, natembea. Piga sana mwingi. Mwisho wa siku nikaja kuharibu, nilichezewa alafu na Ndovu nakumbuka, alafu moja Ndovu aliruka, alafu Lazimeni wa kike alikuwa huku, Lazimeni namba 2 alikuwa anaona, yuko karibu naye pale pale. Sasa hata kumwambia refa kuhusu ile, kwa sababu refa alichezea mimi mwenyewe binafsi niliona ni mbaya.
Aliruka miguu miwili.
Aya, alipiga mbili hivi hadi mpaka leo naona na kuvu lake ile hapa je kufutika ile. Mpaka leo yani.
Yaani mpaka leo hii, mpaka leo kovu nalo.
Na kama Tanzania hayupo ile hapa.
Ah, sasa ilikuwa rafu mbaya hiyo.
Kwa alafu mbaya sasa mimi ile ni hajapewa umeme wala kadi ya njano.
Hakupewa umeme. Kwa sababu gani?
Sasa sijajua hata na refa labda alikuwa mbali labda.
Yanga Afrika.
Refa zakae kwa mbali sababu refa ni binadamu. Sasa mimi nilikuwa nimegombana kidogo na wadhamini wa kike namba 2 yule. Kumwambia kwamba wewe Azimeni uko hapa na umeiona. Kwa nini usimshawishi refa ampe kadi na yule refa kamange nivunje angalia. Azimeni yule kidogo kaita kibendera. Kachezesha kibendera. Sasa nikachotwa nje na machela pale.
Au ulimtukana Samiri?
Sijamtukana, sema ukali kidogo, nilimtola ukali. Na kibendera wa Azimeni kwa sababu tena Niyonzima tayari shanifanya nipate kadi ya njano kwanza moja. Kwenye kutafuta timing ya kumdhibiti mtu.
Kumkaba dakika 90 ni lazima ule kadi
Kwa hiyo nilikuwa ashanipa moja kwa kadi ya njano, kwa nilikuwa na njano. Basi alipomuita refa kaja akanipa kadi ya nyekundu.
nyekundu. Wale wauni ilikuwaje wa vile?
Njano mbili nyekundu.
Maana vile wana wauni.
Bwana nilipotoka hapo kwa nilirushiwa sana makopo sana na wauni wangu wa Villa Squad.
Na nani sasa makofi?
Rushiwa makopo pale nini kweli, nikazama nikaenda kwenye vyumba vyetu tunapofikia hapa wachezaji, tukawa nimekaa ndani mule kidogo, goma likaisha. Ilivyoisha bwana, uni bwana, tushakula ngapi? 3-2 tulikuwa tunaongoza sisi nakumbuka.
Ah.
Tulikuwa tunaongoza sisi 3-2 na hisi. Ona kutoka kule juu bwana, wote amenifuata mimi bwana. Kwenye mlango pale unaambiwa kikili kikili, yani kocha wangu alikuwa wanataka kunipiga bwana.
Yaani wanataka kukupiga.
Kocha wangu alikuwa Habibu Kondo bwana. Watu mtiti mtiti mtiti. Na mimi babako nilikuwa naipenda sana Villa Squad, sio mchezo yani. Sababu timu nyingi sana nilikuwa nakataa, lakini napenda kucheza Villa Squad. Sio napenda mjini, napenda tu Villa.
Wewe si msela, kwa hiyo yani pale unafuata masela.
Wasela wangu, si unajua uni wangu.
Ah.
Basi kweli kikili kikili ule unataka kunipiga nichomoe. Habibu Kondo kocha wangu yuko mlangoni, huu mpira nini agombana gombana nao. Agombana gombana nao. Sasa bwana kidogo mimi niko ndani lakini uko nje nasikia maneno tu kwa mbali mbali. Unajua Azam Complex unasikia kwa mbali kutokana na vio nini.
Ah.
Unajua kampuni kubwa.
Ndio.
Ya. Basi bwana kidogo sasa ndo Yanga wanatoka vyumbani kwao wanaondoka. Inabidi sasa yule Niyonzima akaja pale akamuulizia kocha yule. Sababu anamuulizia Habibu kwamba bwana Tolu yule Tolu, si unajua?
Akamuulizia Habibu.
Sio wachezaji wengi kusoma tujasoma Kiingereza kinatusumbua sometime nini. Muulizia Tolu yuko wapi? Sasa bwana washabiki wote wako hapa fanya ukorofi na kutaka kunipiga nini? Alivyokuja yule jamaa, sababu kama ananyotaka anapendwa, unajua? Wote wakaanza kutulia ki.
Wakatulia ikawa umwagiwa maji yani.
Nikaitwa mimi nje ndani. Nilipofika pale nakapanda akapeana mikono akani hagi yani kunikumbatia pale nini, akaniambia bwana da wewe unajua sana mpira. Ni mtu mmoja tofauti sana.
Yaani katoka huku kaja kukufuata wewe kuja kukuappreciate tu yani.
Walikuwa wanapita njia, wanapita njia na kwenda kupanda gari kwa sababu sisi kwetu kwa kwanza na ni chumba chao cha pili. Kwa hiyo inabidi wapite hapa ndio nakapande gari lao.
Pale karibu pale Azam karibu yako.
Karibu wale.
Sasa basi bwana walipokuja Niyonzima kaa nimesimama naye pale, nimekaa naye vile. Nimeongea nao, walipomwiruka wote, sijaona hata mmoja.
Kwa heshima ambayo Niyonzima aliyopata.
Na ugomvi wangu ule uliishia pale.
Niyonzima alikuwa anakuambia nini sasa? Ni kwamba anakusifia tu unajua mpira tu au
Nisifia afa aliniuliza wewe ni MTZ?
yaani alihisi kama wewe vile Mkameruni fulani hivi. Kwa sababu kweli hii mile inapatikana sana magharibi au kwa Tanzania kanda ya ziwa kule.
Unajua tena Afrika Magharibi babu. Ya. Basi hilo tukio siwezi kulisahau sana.
Ndio tukio ambalo wewe unalikumbuka muda wote hilo.
Ya, nalikumbukaga sana. Sana. Yaani wakasiri, yaani kwenye mboni zangu na akili yangu galitokage. Yaani ukiniambia Villa Squad hata kama mtu kavaa jezi nakumbuka.
Stamili, uteuzi wa timu ya taifa inavyochaguliwa kuchagua kikosi cha timu ya taifa, wewe kama wewe, sababu kuna malalamiko mengi sana ya watu wanalalamika, unauchukuliaje?
Naam. Mimi uteuzi mimi kama mimi yani, na mimi kama ni mchezaji nipo kwenye game miaka 4 5 ya nyuma. Mimi kwangu mimi naona uteuzi ni mzuri tu kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kocha yule ni kocha na kocha yule atuangalia sisi wachezaji. Sawa bwana. Kwa hiyo anajua yeye nani anamfaa, nani amfaa. Hatuwezi kucheza wote pale. Hatuwezi kucheza wote. Sasa mimi ninavyoona uteuzi ni mzuri tu kwa sababu usianze kuongea ongea huku nje bwana timu hivi na hivi ubaguzi au timu mbovu nini, tusubiri ikafanye mashindano afu tuangalie. Sasa kama ulikuwa unasema mbovu afu tukafanya vizuri inakuwaje?
Aishapata mashindano sana, mbona imeshashiriki mashindano mengi sana.
Ujio mpya huu, ujio wa kocha mpya.
Kwa hiyo tumpe nafasi kocha.
Tumpe nafasi kocha ili tujue atafanya kitu gani.
Sawa. Makocha wengi sana kwamba Stamil mpira unaujua, una control sana. Yaani unaweza ukafanya lolote muda wowote. Wanasema kwamba una masiara sana uwanjani. Yaani uwaga hauko serious. Yaani unajua sana mpira, yaani kama vile mtu ambaye una asali yani kama vile mtu kama unataka kumpa afu umpi. Yaani kwa nini una masiara sana kwenye soka? Mpaka wewe una mechi, yani iwe finali, iwe mechi ya kirafiki, yani wewe kumpa mtu kikoi, kumpa mtu tobo, kuachia hivi vitu vya kawaida tu. Kwa nini uko hivyo yani kwamba unakuwa uko serious?
Sio kwamba siko serious, sio kwamba niko siko serious.
Ndio uko hivyo tuseme.
Tatizo ujue binadamu tumeumbwa tofauti. Umenisoma, binadamu tumeumbwa tofauti. Yaani mimi ndio Mungu alivyoniumba ndio vile yani, umeona? Alivyoniumba ndio vile kwamba mimi mtu wa kufurahi tu muda wote. Yaani mimi mtu wa kufurahi. Hasa ile fulani inazidi kiwango, ndio maana sometimes kila sehemu nina masiara. Lakini mimi sina masiara. Mimi naipenda kazi yangu afu mimi niko sawa kwa sababu Mungu ndio kipaji kanipa Mwenyezi Mungu na vitu kama vile ninavyovifanya vyovyote vile Mwenyezi Mungu ndio kapenda mimi niwe vile, niwe tofauti na wewe labda mfano. Ila mimi naongea kwamba watu wengi wanaongea swala hilo hapo kuhusu masiara, makocha wengi sana.
Kumbe na wewe ushai kusikia.
Najua sana makocha wengi sana wanaongea.
Sasa kwa nini wanaongea hivyo? Itakuwa ni kweli.
Wanaongea itakuwa ni kweli ndio kwa wao, kwa upande wao.
Sasa kwa nini usijaribu sababu kama utachange, yani utachange kidogo tu. Stamil Mbonde naona hata miela utaikimbia. Sasa kwa nini kama watu unawasikia wanaongea na wewe hadi makocha wanakuambia, kwa nini usiweze kurekebisha kidogo? Yaani uwe serious.
Kuna vitu fulani ambavyo kwa vinafanya vinachangia mimi kuwa na masiara mengi. Kuwa mcheshi, kufurahi, kuna vitu fulani vinachangia changia sana. Ila sasa hivi nakuja kivingine. Nakuja yani wewe mwenyewe mtangazaji unanihoji leo na najua utaniambia Mbonde aliniambia nakuja kivingine kama Donald Trump.
Kivingine.
Yeah.
Na kwenye soka namba gani ambayo ukipangwa una enjoy, una fly na hata jukwani kule wanakuwa wanaita sana paka? Namba gani ambayo ukipangwa enjoy sana?
Inside 10.
Namba 10.
Namba 10. Ndio namba ya mafundi wa mpira. Ndio namba ya kujiachia kufanya kitu cha hatari, kitu kizuri. Huwezi kufanya namba 6, namba 8. Ukipokonywa si goli bwana. Mambo yako mautundu yako kufanya huko.
Kwa hiyo kule unaweza kufanya, ndio maana unafanya unachotaka kule mbele pia.
Kule mbele. Sasa mnafanya nachotaka hata nikipokonywa. Mko ngapi huku?
Mshindo kuzuia.
Mshinde kuzuia, mkishindwa kuzuia nyinyi ndio wabovu, sio mimi nilopoteza mpira.
Bana, hebu mpe mic mshikaji kwanza akuulize bwana. We mbomoe tu.
Bwana Stamili, mi kuna swali nataka nikuulize. Katika timu ya Uingereza unampenda mchezaji gani?
Bana.
Na unipe sifa za kumpenda yule mchezaji.
Katika timu ya Uingereza mimi nilikuwa nampenda sana Wayne Rooney.
Sasa mbona yule mgumu sana
Kutokana na kujitolea kikazi.
Anampenda Rooney wakati Rooney yani Rooney mgumu yani kama mfuko wa simenti, wakati huyu mtu laini.
Sasa niambie sababu ya kumpenda Rooney kwa sababu mimi ni mshabiki wa Manchester.
Sababu
Sababu ya kumpenda Rooney nilikuwa namuona anafanya sana kazi katika timu. Anajitolea sana, anafanya sana kazi, ndio hicho kitu nilikuwa nachompenda mimi Rooney. Kwa sababu ukiniambia kwamba mimi mtu wa hivi na kule Uingereza sionagi watu wa hivi. Asia nani kwa hapa Amerika ndio wapo watu wa hivi.
yupo bwana Silva wa Man City. Tulaini.
Sasa Muingereza yule? Sio Muingereza.
Yule Mspanish ya. Kwa Uingereza hawana watu watamu hawanaga wale.
Kwa Uingereza hawanaga watu wa na kule ya na mimi nani mgumu yani.
Wale wana watu wagumu watupu akina Milner.
Umeona kwa hiyo
Mtu anataka kona akati.
bwana ni noma.
Kona yake anakatia mbali hivi yani kula hapa anashindwa.
Kwa hiyo pale tuchague. Pale tuchague. Umeona? Ndio vile yani.
Samiri, mfano ukiwa kama hivi off season ya hakuna ligi. Ratiba yako ya mazoezi binafsi ikoje?
Uwaga kwamba kama tulivyorudi ile dirisha dogo, mzunguko wa kwanza ulivyoisha, kocha wetu pale Mayanga alituambia kwamba nendeni bora hata msifanye mazoezi, hata kama usifanye mazoezi kabisa unaweza, ila fanya ya 15 kama unahitaji mwili kufanya mazoezi, fanya ya 15, zisize dakika 15 wala zisipungue za dakika 15. Nataka kwenda kuanza kufanya mazoezi unaingia dakika 15 tu, unafresh mwili unarudi. Lakini mimi nikirudi hapa waga naaga kama siku 5 hivi sifanye mazoezi, afu naweza ngana kwenda kujumuika na wenzangu na kwenda kuangalia tu mazoezi na kanje naangalia, afu zikifika siku zangu za 5 za kupumzisha mwili, kwa sababu nimetoka kwenye kazi kubwa, kazi ambayo asubuhi na jioni kila siku mtite mtite tu, unaona. Kwa hiyo nakuja hapa na fada ya 15 dakika 20 natulia na namaliza narudi home.
Bana Samiri, lakini hii kuwa tu wazi kwa sababu hakuna mtu atakayeshangaa kwa sababu hiyo ni dunia nzima. Hata washikaji naona nikiuliza hili swali lakini mtakuwa unaelewa. Wachezaji mpira wengi yani wengi yani wanakuwa elimu namna gani? Wewe elimu yako umeishia wapi?
Kweli bwana Dodi bwana, kweli wachezaji mpira wengi sana tujasoma. Mmoja hapo hata mimi mwenyewe bado sijasoma. Mwenyewe nimeishia elimu yangu, nimeishia darasa la 7, nikapata kuchukuliwa Makongo pale, lakini nilienda Makongo pale form 4 ile ya hewa. Form 4 ya hewa, maana nilienda pale nimeingia darasani kama siku 2 3 tu.
Yaani form 1 mpaka form 4 umeingia darasani siku tatu.
Yaani siku 3 4 tu, yaani kwa sababu da bwana hewa tupu.
Subiri Samiri, subiri. Form 1 mwaka mzima, form 2 mwaka mzima, form 3 mwaka mzima, form 4 mwaka mzima, miaka minne. Umeingia darasani mara tatu.
Wewe jumlisha kila darasa nimeingia mara mbili mara mbili mara moja. Yaani sikukataa yani, sababu nilikuwa nadhani natamani mpira kuliko kusoma yani.
Na kwa nini kwa hivyo kwamba wachezaji wengi sana wanakupo yani mpira yani unakupo ile kama ndo unawavuruga sana akili yani. Na kwa nini wachezaji wengi wanakupo masela? Unajua mpira wachezaji wengi sana masela masela. Hivi kwa nini yani? Msela na mpira, yani msela mpira.
Kweli unavyoongea ni kweli. Wanakuwa tunakuwa masela masela ni kwa sababu ndo kama hivi tunasema elimu hatuna, alafu tunaupenda sana ule mchezo, yani tunaupenda. Tunapenda ni mapendo, yani mchezo, yani vipaji vyetu vya mpira sisi tunakuwa tunaupenda sana.
Wewe ukiondoa football una kipaji gani kingine yani ili mtazamaji kidogo aangalie Stamili, ukiondoa mpira ana kitu gani? Una kitu gani kingine?
Mimi bwana, mimi na kutoa mpira, mpira ni kipaji. Ila labda na kazi yangu nyingine tu, labda mimi ni muosha magari hapa maskani kwangu. Yaani iko ndo cha pili na muosha magari, labda na vibiashara biashara vidogo, grocery sehemu.
Na magari mpaka sasa hivi unaosha?
Sasa hivi kidogo bwana, ndugu mtazamaji bwana, napumua, nimepumua. Sasa hivi.
Sasa hivi si namna gani?
Noma, onekana unaosha nini afu mtu anapita picha nini cha?
Mtibwa Sugar.
Au kamu babu, si unajua? Donald Trump.
Kwa hiyo wewe unaogopa kumulikwa. Lakini nafikiri sio kama unaogopa kumulikwa kwa sababu sasa hivi kidogo hata kipato kimekuwa tofauti.
Inakuwa ni noma yani.
Kwa hiyo unatoka, yani kuna mtu mwingine anaingia ile nafasi yako. Wewe kidogo ndo maisha yako hivyo.
Ya.
Kawaida ya maskani kuna na maskani nyingi unakaga. Ninaposema muhuni sio kila muhuni anafanya mambo fulani ambayo nyinyi mnayajua. Lakini muhuni ina tafsiri nyingine, muhuni ina tafsiri nyingine. Maskani nyingi wanakaa masera tu, unajua maskani nyingi wanakaa masera. Na masera ndo watu pekee ambao yani kila mtu hapa ujue ana mchezo wake bwana. Eba maskani yako kuna yani Hebu jaribu kunitambulisha ni bwana huyu fulani, huyu mtu wa boxer nini, ili mradi mzee nikamchokonoa mtu akanini nikalala.
Kweli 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 bwana Dodi, kweli kabisa bwana Dodi. Kweli hapa kuna vipaji tofauti tofauti.
Ndio.
Vipaji tofauti tofauti, kila mtu ana kipaji chake na kila mtu ana utafutaji wake, lakini wengi sana kwenye boli. Wengi sana kwenye bwana Ndinga, umeona eh?
Wanandinga.
Hapa kuna huyu Emmanuel Adebayo, sina muita Adebayo, Godfrey Adebayo. Huyu designer wetu kutotata mavazi nini?
Ndo kafanya hilo balaa hilo.
Ya bwana Dodi. Huyu ndo kafana bara hili.
Bana asante bana, naona umeme chini huo. Ngapi umempiga? Labda unapiga sana wachezaji unaonekana.
Hamna,
Sababu huku si hela za bure huku.
kwa sababu huyu rais wangu kwanza.
Hela za posho. Huyu
Rais wangu hapa.
rais wa Kawe wa maskani.
Wa maskani hii. Unga unga. Rais Trump namuita Donald.
Ndio. Trump anaitwa Trump. Bana, hii umempigia ngapi?
Amna kwa vile huyu mwanangu na mimi pale nikichukua pale nikimletea kwa vile huyu mwanangu nachukua 25 tu.
Weka maiki kwenye nani?
Unaona mlazo huo.
Kameramani wangu, najua mgonjwa wa mambo haya. Unatamani umvue Stamili. Saba. Kwa hiyo wewe kazi yako ni Stamili, yani hapo yani ni wewe.
Awe na muonekano, unajua star.
Hebu simama Stamili kwanza uonekane kwa jinsi unavyopiga pamba kwanza. Simama bwana, acha mizinguo bwana. Oh, Stamil Mbonde.
Ya. Mambo ya Adebayo, mambo ya Adebayo.
Kazi maridadi kabisa, bao lake la pili msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Anaingia mwenyewe, anachukua mpira, anatoka nao, anaondoa kabisa. Anawaacha wachezaji walinzi wa timu ya Lyon, anawakusanya. Unaona, na mmoja anamtoka, anaingia mpaka ndani ya box, anakwenda Stamil. Amekusanya kijiji kile na anapiga ile pembeni kabisa, na mwacha mlinda mlango Rostam Yute.
Kwa nini wazazi wengi sana wazazi wengi wa Tanzania wanachelewa sana kulala? Sasa hilo swali zuri hilo.
Kutokana na mazingira, kutokana na mazingira tu, labda unaishi wapi.
Wengi wengi wanachelewa kulala.
Huwezi ukaishi Manungu ukachelewa kulala, utaongea nani? Na utaishi na nani? Ukiishi Manungu uchelewe kulala. Tena na kama unakuwa unatoka wewe mjeuri mjeuri.
Ukiondoa wewe Kawe, kuna star gani mwingine wa iwe wa mziki, iwe mieleka, iwe nini? Yaani kuna star gani mwingine hata wa football ambaye anacheza ligi kuu Kawe, au Kawe ni Stamil Mbonde?
Walikuwa wengi lakini sasa hivi wengi sana wame kama kina Hussein Bunu na Bunu Abduli wamesha umri nini unajua.
Ah, Hussein Bunu ya.
Ila hapa niko na Emmanuel Martini wa Yanga. Anakaa hivi juu hivi. Umeona kuna Amadi Kibo mpira. Amadi Tungu.
Yule mtoto wa Kawe yule.
Ni frame zao zile pale pale mbele ndo kwao. Hii babalani hapo kwao.
Stamili, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaocheza ndondo sana.
Ya. Zamani.
Unaona eh?
Ya.
Kuna tukio lolote ambalo kwenye ndondo la kupigwa hivi, la kukimbizwa kama mwizi?
Nakumbuka kuna tukio moja hivi tu kwa Mbezi hivi. Kwa kuna timu moja ya Kawe kwa Mani na timu moja kutoka kama Tegeta hivi. Alafu kule kuna star wao Kudra Omari, alafu huku niko mimi huko, unajua. Na kuja kuna ustaa kwa maredioni, alafu kuna ustaa Muswahilini, mtu wa vitu watu wanakubali wakikuona, si unajua?
Ndio.
Sasa tukega mtiti fulani, mimi niliingia kama dakika 15 za mwisho hivi, alafu tukatoa goli kama goli tatu hivi. Alafu nikaja kama nikachomoa mbili hivi. Chomoa zile mbili vile kidogo, Kudra Omari akaanza maneno maneno nini na magani, sasa tuka magani tuka kama kadango unaambia hivi. Tukakorofishana pale kidogo, nikampa kikombe, unajua? Sasa wa Tegeta wote akanipiga stop mimi nisifike Tegeta.
Tegeta.
Sasa kuna siku sasa mtu anataka kunipa jiwe, niko na mwanangu Isaka Nduru kwamba lazima twende. Hiyo tukio zuri sana, tukapeke vipanga nini vipanga fulani vifupi hivi. Kwenye begi hivyo yani. Alafu tukawa tumekaa begi yetu. Basi kweli tukapanga pale, tumecheza mechi pale. Tumemaliza ile mechi ya Isaka Nduru, mwisho mwisho akampiga mtu mguu, yani mguu mbaya ule madi apigwa kani nyekundu afu akakaa na mzigo yani pale nje. Kweli bwana Isaka Nduru akafanya balaa kweli, akamtia mtu mguu akaja kukaa pale atulie. Tunataka laki laki hizo lazima tusichukue. Basi pale watu wakaja wakaingia watu wa Tegeta wote wananitaka mimi wanifanyie kitu tofauti, si unajua kweli kuna wengine baadhi wakina Alikinyama kule kule Tegeta alishaishi nao nini na chache nyingine wakina Kokoko.
Kipanga chako kikiasa kipanga.
Hapo tumeweka na migongo na mwanangu Isaka Nduru afu tumeshika kubwa, si unajua? Wao watu wataka wanivamie babu.
Tegeta, lakini watu wengine walikuwa wanaishi nao vizuri nini, akina Mwalimu Abuba nini, akina Kinyama nini, akina Toti Andrew, akina nani. Kwa kuwa amepambana sana hadi barabarani ndio amepata gari. Sha, lakini ndio mpaka sasa hivi amekwisha kiumeni, na sasa hivi nakwenda na naunguruma kama kawaida, afu narudi barida tu.
Eh bana, mimi natoa ofa moja bana ya nyimbo moja ya yoyote mnaotaka, yani niweze kuwapigia yani. Nataka nyimbo gani mnataka? Nyimbo ya kijiwe hiyo ya unga unga.
Safi sana. Kwa mimi yani binafsi hapa, kwa sababu kila mtu ana nafsi yake hapa na kila mtu ana nyongo yake. Mwingine atakwambia Darasa, mwingine Diamond, mimi nataka Kiuchila yani.
Mwalimu huyo mwalimu.
Kiuchila hapa.
Huyo mwalimu.
Nataka Kiuchila hapa.
Nyimbo gani?
Top band nilikataa ile. Mule alipoteza vibaya.
Kawakimbiza mule.
Sasa nimekubali. Unajifanya mjanja. Kumbe bonge la shamba. Unadaka mikwanja. Kumbe demo viwanja. Geto sije, demo pepe, fuki cheche. Nikataye usepe, najuta kupenda, ulichonitenda. Yeah. Uliniacha mimpweke, ukisubiri niteseke, kina fulani wanicheke, darling, hey, yeah.
Nilikwambia toka mwanzo hapa ni unga unga.
Kaimba hapa.
Kwa hiyo hapa stori za hapa zilikuwa za unga unga. Hapa Kawe karibu na Tanganyika Packers. Hiki ndio kijiwe cha Stamil Mbonde. Yaani Stamil Mbonde hakuna mechi, hakuna nini. Yaani wake ndo anakaa. Yaani haya ndo maisha yake, yani sio kama ana act yani. Ndio maisha yake na full nini kuosha magari sometime nini barida tu.